Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Karumna na Kanyanya zikatonda murungi obudde bwona. Wazo letu la leo, mkono uliopooza. Mkono uliopooza. Tunasoma katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 mstari wa kwanza. Yesu aliingia katika sinagogi na palikuwako uko mtu mwenye mkono uliopooza. Mkono uliopooza. Unajua, mkono uliopooza ni ishara katika ulimwengu wa kiroho. Tangia wazazi wetu Adam na Eva wale tunda na watuingize katika dhambi ya asili, kuna mwelekeo wa mkono uliopooza. Eva alinyosha mkono kuchukua tunda na Adamu akachukua tunda kwa Eva. Kuna kunyosha mkono. Ilibidi Bwana wetu Yesu Kristu anyoshe mikono msalabani kupambana na wale walionyosha mkono kuchukua tunda na kutuletea dhambi ya asili. Ilikuwa ni mapambano dhidi ya dhambi ya asili. Kwa kila tendo kuna tendo ambalo ni kinyume cha tendo hilo. To every action there is an equal and opposite reaction. Ndivyo anavyosema Newton. Kwa kila tendo kuna tendo ambalo ni kinyume na tendo hilo, sawa sawa na kinyume na tendo hilo. Adam na Eva walinyosha mikono kuchukua tunda. Yesu Kristo alinyosha mikono msalabani kupambana na hiyo. Sasa tuna aina nne za mikono iliyopooza. Kwanza ni mkono usiosaidia. Mkono usiosaidia ni mkono uliopooza. Mtakatifu Agustino alisema hivi, upendo unafananaje? Una mikono ya kusaidia wengine, una miguu ya kuwaendea maskini na wahitaji, una macho ya kuona mateso na mahitaji, una masikio ya kusikia vilio na huzuni za wanadamu. Hivyo ndivyo upendo ulivyo. Una mikono ya kusaidia wengine. Sasa kama mtu mkono hawezi kuwasaidia wengine, ni kama mkono uliopooza. Tunaomba uponyaji. Kuna mwalimu aliwauliza watoto wa kindergarten kama kuna kitu kinawasaidia au mtu anawasaidia. Sema chora kitu kinachokusaidia hapa shuleni. Wengine wakachora baiskeli, wengine wakachora pikipiki. Kuna mwanafunzi mmoja akachora mkono. Mwalimu akasema, huu mkono una maana gani? Alikuwa na ulemavu, ana shida ya kutembea. Akasema, mwalimu, huu ni mkono wako, ninapotoka darasani unanishika mkono kunivusha barabara. Huu ni mkono wako. Ni mkono wa mwalimu, ulikuwa ni mkono unaosaidia. Aina ya pili ya mkono uliopooza ni mkono mvivu, ni mkono uliopooza. Mtakatifu Teofila alisema yeye ana mkono wake wa kulia uliopooza ambaye hafanyi kazi. Na Mtume Paulo alisema asiyefanya kazi asile. Kuna watu wanaosema chakula mirumiru kazi goigoi, chakula mirumiru kazi goigoi. Yaani kuna mwingine anapoenda kufanya kazi mkono umepooza, yaani haufanyi kazi, lakini chakula mkono haujapooza, ni chakula mirumiru. Aina ya tatu ya mkono ni mkono usionyanyuliwa katika sala. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 11. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipouachilia mkono wake chini, Amaleki walishinda. Palikuwepo vita kati ya Waisraeli na Waamaleki. Musa aliponyanyua mikono, ishara ya maombi, Waisraeli walishinda. Aliposhusha mikono, Waisraeli wakashindwa. Katika vita ya kiroho, kunyanyua mikono ni ishara ya kuomba. Ndio maana Wahaya wana methali inasema atakomizetawa ikaranga. Yaani kama hujakausha lazima uendelee kukaanga, lazima mikono iendelee kufanya kazi. Atafutaye achoki, akichoka kesha pata.
Katika maisha lazima tuinue mikono katika kusali. Una shida, omba, inua mikono. Una jambo lako liombee, inua mikono, sali. Kuinua mikono ni ishara ya kuomba. Aina ya nne ya mkono uliopooza ni mkono wa birika. Mkono wa birika. Mkono wa birika ni mkono usiotoa. Mungu ametupatia mikono miwili, mmoja wa kupokea, mmoja wa kutoa. Waya wanasema ekia mtima ibyara bitaishura. Kutoa ni moyo, vidole uachia. Naweza nikasema kutoa ni moyo, mkono uachia. Mkono usiotoa ni mkono uliopooza. Naomba katika maisha yetu tumuombe Mwenyezi Mungu atuponye, tumuombe ni Kristo atuponye. Mikono yetu iwe ni mikono inayosali, mikono iliyoinuliwa, mikono yetu iwe mikono inayosaidia, mikono yetu iwe mikono inayochapa kazi. Tumsifu Yesu Kristo.